Mheshimiwa Rais Samia Suluhu yuko very serious kwenye hii ajenda. Kumeinuka maneno hapa ya watu kusema, sasa huyu Gwajima akiamka tu anaongelea mambo ya wanawake, wanawake, wanaume sisi tumebaki nyuma. Ule ni upotoshaji. Naomba niweke sawa, niongeze sauti. Dunia hii wako watu kazi yao ni kutaka kuharibu haribu mambo, waondoe faraja kwa wanaume ili mwanamume aone kaachwa, ili wanawake wakienda kufanya shughuli za kiuchumi kuzuke tafarani huko nyumbani bila sababu ya msingi. Amani iwaendee kina baba wote. Hii wizara ni wizara ya maendeleo ya jamii. Kwenye jamii wanaume wamo. Wanaume wamo au hawapo? Wamo. Wizara hii ni ya maendeleo ya jinsia. Kwenye jinsia ziko jinsia mbili, me na ke. Hasa nani kasema mwanaume kaachwa? Maneno ya watu tu, si ndio? Washindwe wasishindwe, wasituharibie ajenda. Tuko safarini kwenye maendeleo kama jamii. Kwa hiyo ni wizara ya maendeleo ya jamii na jinsia, wanaume wamo. Lakini ni wizara ya maendeleo ya wanawake. Kwa sababu gani wanawake imeonekana pale? Takwimu hizi 51.04, takwimu hizi za asilimia 80, takwimu hizi za asilimia 60, lakini ukimwangalia mwanamke bado amezidi kuwa duni, ina maana ameachwa. Sababu nilizozisema ni hizo hapo: elimu, mifumo kandamizi, pamoja na vitu kama hivyo ambavyo nimetoka kuviongelea hapa, vinafanya kama wanadamu tukumbuke kwamba kama mwanamke ameachwa nyuma, hakuna maendeleo ya jamii. Tuongeze speed ya kumnyanyua naye aje juu ili maendeleo yawe ya kasi. Na kufanya hivyo tunawabariki kina baba, tunawabariki kina kaka na wajomba ambao miaka mingi wamewaweka pembeni wanawake walio wengi, wakaendelea wao wenyewe wakahangaika sana, ambapo baadaye nguvu zikiisha mapema kwa sababu ya kuhangaika sana, ndio unakuta familia inatetereka. Tunakutana na watoto mitaani, tunakutana na watoto wanafanya tabia mbaya mitaani, tunakuta jamii imevurugika. Ni kwa sababu hiyo ya kutaka kumchukua mwanamke tumsogeje juu, kwa sababu aliachwa nyuma sana. Ndio maana unaona sauti ya wanawake inanyanyuliwa sana, tusogee basi juu kidogo. Lakini kuna watu wanataka kuleta kwamba mbona wanawake tu. Hapana, wanaume na wao wapo. Maendeleo ya jamii ni ya wote, maendeleo ya jinsia. Kikubwa zaidi kuna maendeleo ya watoto. Watoto ni kundi maalum liwemweka hapo, wako watoto wa kike na wa kiume. Kuna mipango mizuri tu ambayo serikali imeweka, lakini kuna wazee. Kwani anayezeeka ni mwanamke tu? Na wanaume wanazeeka. Nimeyasema haya kama darasa ili mkitoka mnapoulizwa vitu kama hivi muiseme nia njema ya Mheshimiwa Rais, hajamwacha mtu, na sababu za hiyo kuonekana mapokeo ni hivyo, sio sababu sahihi. Turudi kwenye mstari. Rais anafanya nini?